Wafanyabiashara au hata wajasiriamali, baadhi yao wamekuwa wanakwenda benki kuomba mikopo kwa ajili ya kuanzisha biashara zao. Sasa hao wafanyabiashara au wajasiriamali wamekuwa wanakumbana na changamoto nyingi wakati wanataka kwenda kukopa pesa benki, na kwa hivyo wamekuwa wanalalamika kuwa benki zinaweka masharti magumu na hivyo wanashindwa kupata mikopo. Kwa upande mwingine ni kuwa benki nazo pia zinalalamika kuwa sehemu kubwa ya wafanyabiashara au wajasiriamali ambao wanakwenda benki kutaka mikopo hawakidhi vigezo ambavyo benki wameweka kwa ajili ya wanaotaka kukopa. Kwa hiyo sasa hawawezi wakatoa mikopo kwa watu ambao hawakidhi vigezo vyao. Sasa tayari hapo kunakuwa na changamoto, kwa maana kuwa wakopaji wanalalamika na wakopeshaji pia wanalalamika. Sasa kwenye video yangu iliyopita niliwahi kuzungumzia vigezo vitano ambavyo benki huwa wanatumia ili kuweza kuwapima au kuwaasesi wakopaji kama wanaweza wakakopesheka. Sasa nilielezea hivyo vigezo vitano kwa ujumla tu. Sasa leo nimeamua nichague kigezo kimoja na kukielezea kwa undani zaidi. Kwa hiyo video yetu ya leo nitaelezea kigezo kimoja ambacho benki huwa wanatumia kuweza kupima kama wakopaji wanastahili kupata mkopo. Na hicho kigezo ni habari za mkopaji. Sasa kwa kawaida benki huwa wanajaribu kuchunguza mambo fulani yanayohusiana na mkopaji. Sasa hii ndio tunaita ni habari za mkopaji. Kwa hiyo hawawezi kutoa mkopo kama hawajajiridhisha kuhusiana na hizi habari za mkopaji kama zimekamilika. Kwanza wanataka kufahamu kama huyu mkopaji ana uzoefu katika biashara ambayo anaiombea mkopo. Kwa mfano, kama wewe unataka mkopo wa duka, wao wanataka kuangalia kama una uzoefu katika biashara ya duka au biashara zote zinazolingana na biashara ya duka. Kwa hiyo hawataki kutoa mkopo kwa mtu ambaye anaenda kufanya majaribio, yaani hajawahi kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kigezo kimoja ambacho anachotumia kwa ajili ya kuangalia habari za mkopaji ni kuwa je, ana uzoefu wowote wa kufanya biashara. Inawezekana sio lazima iwe duka, lakini aina yoyote ya biashara, je, ameshawahi kufanya? Kwa hiyo hicho ni kigezo kimoja kwa mfanyabiashara. Lakini kwa wewe mfanyabiashara kuna kigezo cha pili ambacho nacho wanakiangalia, nacho ni uwezo wa fedha. Kwa sababu unapoenda kukopa mkopo benki, hata kama wamekubali kukupa mkopo, hawakupi pesa zote za mtaji. Kwa mfano mtaji unazohitaji. Kwa mfano kama unahitaji milioni 10, sio rahisi wao kukupa milioni 10 zote. Mara nyingi wanakupa kama 75% ya pesa ambazo za mtaji au unazozihitaji. Kwa hiyo inaweza ikawa ni milioni 7,500,000. Na wao wanataka wewe uchangie milioni 2,500,000. Sasa hapo ndio tunapozungumzia swala la uwezo wa fedha, kwa maana kuwa mkopo unaoomba watataka na wewe uchangie kiasi fulani cha fedha. Sasa kinatofautiana, kuna wengine wanasema uchangie 25%, wengine 30%, wengine hata 40%. Kwa hiyo swala la pili kuhusiana na anayeomba mkopo ni uwezo wa kifedha. Kwa hiyo haya mambo mawili huwa wanayaangalia sana kuhusiana na mkopaji. Kwanza ni uzoefu katika kufanya hiyo biashara anayoombea mkopo, lakini pili uwezo wa kifedha, kwa sababu atatakiwa alipe sehemu ya hiyo pesa anayoombea mkopo. Kwa hiyo sasa hiyo ni habari ya anayeomba mkopo. Sasa kwa kuhusiana na hizo hizo habari za mkopaji, jambo la pili ambalo benki wanaangalia ni ile biashara unayoiombea mkopo. Kwa hiyo ni habari kuhusiana na biashara unayoiombea mkopo.
Watataka wajiridhishe kabisa kuwa hiyo biashara unayoombea mkopo itaweza kuwa biashara endelevu na ambayo itaweza hata kuchangia kwenye kulipa mkopo. Kwa hiyo sasa kuna mambo mbalimbali kuhusiana na biashara wanataka kufahamu. Na haya mambo mara nyingi huwa yanapatikana kwenye document inayoitwa business plan. Kwa hiyo itabidi utengeneze business plan. Sasa hii business plan ndio inaelezea kwa undani kabisa historia au habari zote kuhusiana na hiyo biashara inayoombewa mkopo. Sasa kwenye business plan mara nyingi kuna swala la kama ni biashara ya kuuza bidhaa, watataka uelezee kwa undani zaidi bidhaa gani utataka kuuza na hizo bidhaa zitakuwa za ubora namna gani, na je, swala la wateja watapatikana wa kununua hizo bidhaa, ubora wa hizo bidhaa utakuwaje, bei za hizo bidhaa zitakuwaje. Kwa hiyo masuala yote kuhusiana na bidhaa, kwa sababu bidhaa ndio itakayoleta fedha au kipato katika hiyo biashara. Kwa hiyo wako makini sana kuangalia swala la bidhaa. Lakini pia inawezekana pengine wewe huhitaji mkopo kwa ajili ya bidhaa, kuuza bidhaa, ila kwa kutoa huduma. Kwa hiyo pia watataka kufahamu au kujiridhisha kwa hiyo huduma unayotaka kutoa iko vizuri, kwa maana kuwa wateja wataridhika au wateja watakuwa wengi na kipato kitakachopatikana kitakuwa sawa sawa, na pengine masharti mbalimbali ambayo yatawekwa labda na taasisi mbalimbali au serikali kuhusiana na hiyo huduma yametimizwa. Kwa hiyo swala la huduma nalo ni la muhimu sana. Sasa habari nyingine kuhusiana na hiyo biashara, watataka kufahamu hali halisi ya masoko. Je, hilo soko unalotaka kufanya hiyo biashara, kwa sababu kwenye biashara hautakuwa peke yako. Sasa kwenye hilo soko hali ikoje? Kwa maana kuwa ushindani uko vipi? Kuna washindani wengi au kuna washindani wachache? Lakini pia kwenye hilo soko, historia ya hilo soko liko vipi? Ni soko linalopanuka au ni soko ambalo lenye matatizo? Kwa hiyo habari zote kuhusiana na soko la hiyo biashara inabidi uelezee kwenye business plan, na wao wataangalia na kujiridhisha kuwa hali ya soko iko vizuri. Swala lingine ambalo nataka kuangalia ni swala la mikakati. Je, una mikakati gani umepanga kuhusiana na hiyo biashara unayoombea mkopo? Sasa mikakati ni muhimu. Kuna mikakati ya bei utakazopanga, kuna mikakati ya jinsi utakavyodhibiti matumizi, jinsi utakavyopambana na washindani wako. Kwa hiyo mikakati mbalimbali watataka kuiangalia utakayoitumia. Swala lingine ni swala la muundo wa hiyo biashara. Nani atakayekuwa na miliki hiyo biashara, viongozi watakaoteuliwa kwenye hiyo biashara, yani management team. Lakini pia watataka kuelewa mfumo mzima wa biashara utakavyokuwa, lakini pia wafanyakazi na viongozi katika ngazi za muhimu katika hiyo shughuli ni kina nani, elimu yao iko vipi, uzoefu wao uko vipi, na hata swala la mishahara. Kwa hiyo hiyo nayo ni habari ya muhimu watataka kuifahamu. Na lingine ambalo naweza kusema ni la mwisho ni watataka kuona financial plan. Lazima utengeneze financial plan, kwa maana kuwa hii biashara katika muda wa miaka 5 hali yake ya kifedha itakuwaje. Kwa hiyo kuna masuala kama ya mapato ya hiyo biashara yatakuwa vipi, matumizi ya hiyo biashara yatakuwa vipi, faida ya hiyo biashara. Kwa hiyo unatengeneza mchanganuo wa kuonyesha katika muda wa miaka 5 mapato, matumizi na faida itakayopatikana kwenye hiyo biashara. Sasa hayo ni mambo ya muhimu kwenye financial plan. Lakini pili, jambo ambalo kwenye financial plan linalohitajika ni mtiririko wa fedha. Watataka kuona mtiririko wa fedha utakuwaje, kwa maana kuwa fedha zitakazopatikana kwa kipindi cha miaka 5, fedha zitakazokuwa zinatumika kwa kipindi cha miaka 5, na akiba ya fedha itakayokuwa inapatikana katika kipindi chote cha miaka 5. Kwa hiyo hiyo nayo ni ya muhimu sana. Mwisho kabisa kuhusiana na financial plan ni balance sheet, au kwa Kiswahili wanasema ni mizania. Balance sheet ni document inayoonyesha hali ya kifedha ya biashara kwa ujumla, kwa sababu kwenye balance sheet humo kutaonekana mali zinazomilikiwa na biashara, lakini pia kutaonekana mikopo iliyotolewa kwa wateja. Tukisema mikopo, kwa maana kuwa kama utakuwa unauza bidhaa zako kwa njia ya mkopo, yani on credit. Sasa hali ya hawa wateja wanavyolipa hayo madeni yao yakoje? Kwa hiyo hiyo ni upande wa mikopo kwa ajili ya wateja. Lakini pia kuna swala la wewe mwenyewe umekopa, na kama umekopa hali ya mkopo ya malipo inakwendaje? Kwa hiyo nao ni jambo la muhimu sana. Jambo lingine kwenye business, kwenye financial plan au kwenye balance sheet ni mtaji wako utakuwa namna gani, unaongezeka au unapungua? Na hii pia wataangalia pamoja na faida inayopatikana katika hiyo biashara kwa kila mwaka. Kama kwa miaka 5 itakuwa ya faida inaongezeka au haiongezeki au unapata hasara. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo watakuwa wanaangalia kwenye financial plan. Kwa hiyo sasa hivi ndio vigezo vya muhimu vinavyohusiana na mwenye biashara. Kama nilivyosema, kuna vigezo vitano, lakini leo nimezungumzia kigezo kimoja tu cha mwenye biashara ambacho kimegawanyika kwenye sehemu mbili. Kwanza ni habari za mkopaji na pili ni habari za biashara ambayo inaombewa mkopo. Naona nimezungumza vya kutosha, na kwa leo niachie hapo. Tuonane kwenye kipindi kijacho ambapo nitaongelea kigezo cha pili kinachohusiana na ukopaji wa pesa kutoka benki. Asante kwa kunisikiliza. Tuonane kipindi kijacho.